Another beautiful moment, another beautiful day. Mimi naitwa Creez Favors. Karibu tena kwenye 6 kwa 6 nyingine, and of course 6 kwa 6 leo kama unafahamu, always nakuwa napiga story tu na warembo wengi kadha kadha kutokea hapa 255. Leo niko na Official Lynn ambaye amejoin leo hapa kuja kupiga ma story na mimi kwenye 6 kwa 6. Lynn, mambo?
Poa.
Mzima kwanza. Unaonekana mrembo kama kawaida yako by the way. Kwa haraka haraka mimi napendaga kuuliza kwanza, kipi kikosekana kwenye masuala yako ya urembo unaona kabisa okay hauko comfortable kabisa?
Mafuta ya kupaka.
Mafuta ya kupaka?
Yes.
Like mafuta ya kupaka, unapaka mafuta gani? Yani it's like unapaka lotion au unapaka mafuta aina gani?
Mafuta tu ya kawaida.
Okay. So bila mafuta unaweza kupaka mafuta tu ukatoka.
Yes. Always nakuwa hivyo.
Okay. So la makeup kwako wewe sio issue sana.
So issue.
Bwana, leo kwenye 6 kwa 6 kuna topic kama unaofahamu kwenye 6 kwa 6 always waga tunaleta topics and then tunazungumza. Unaweza kushangaa leo niko kwenye mazingira tofauti kwa sababu tushazoea kidogo 6 kwa 6 waga inaruka kwenye, tunakuwa tumekaa kidogo kwenye viti fulani vyekundu and then tunapiga mastori, lakini ikaona so big deal leo tubadilishe kidogo mazingira and then nimweke hapa Official Lynn tupige story kidogo za moto, au sio? Leo bwana, mada tunayozungumza tunajaribu kuangalia, kumekuwa kuna utaratibu wa wanawake wengi kuamini kwamba, na ninaweza kusema ni utaratibu wa Kiafrika umejengeka kwamba mwanamke ndo mwenye mwanamke anatakiwa atongoze, sio kutongoza. Unaelewa? Lynn, nadhani unanielewa nikisema hivyo, kutongoza na kutongoza, si ndio? Kwako Lynn, labda niambie, una uwezo wa kumapproach mwanaume?
Hapana.
Kwa nini uweze? Na kama imetokea mwanaume kweli umevutiwa naye, umemzimia, kwa nini unashindwa kumwambia?
Yes, naweza nikawa labda nimempenda, nimevutiwa naye, lakini nisimwambie. Nikamwangalia tu, labda tukikutana nitamwangalia basi. Siwezi kwenda kumwambia.
Kipi kinakunyima confidence wewe ya kuweza kumapproach ama kumfuata mwanaume kumwambia bwana mimi nimekukubali, yani hivyo?
Naamini kwamba ukimfuata mwanaume ukamwambia eti nakupenda, hatakupenda. Kwa sababu wanaume wenyewe wanapenda wao ndio wamfuate mwanamke. So ukienda kumfuata wewe, anaona hata kama unampenda kweli, anaona huyu yani mpaka kanifuata, unajua anawafuata wangapi? So naogopaga iko kitu. So nikimuona mtu labda nimempenda nini, namwacha tu, namwangalia basi.
Okay. Safi. Wewe unasema unamwangalia and then sasa ndo umevutiwa naye kweli na unamhitaji huyo mwanaume. Kweli labda umwangalia hajatosha, hajaelewa chochote, hajaelewa somo, unajaribu kumwimbisha hata kwa macho ameshindwa kuelewa. Unafanya nini yani? Action kidogo unaweza kuifanya.
Kwa mara nyingi siwezi kufanya chochote, lakini mara nyingi nikiwa labda nikivutiwa na mwanaume fulani, then labda tukakutana kutana, nashangaa tu inatokea ndo anakuja kunitongoza. Yes, and
Okay.
yani inakuwa okay, labda ninamuona kwenye picha, namuona jamani huyu, unajua sisi wanawake tunakuwa tunakaa hivi, muone hivyo. So labda tumekutana tumekutana mara moja, mara mbili, mara tatu, anakuja yeye, yani hey, I'll be like man. So ndio hivyo inavyonitokeaga mimi sana, lakini sijawahi kwenda kumfuata mwanaume.
Okay. Safi. Na mwanaume akija kukuapproach, vitu gani labda waga unazingatia sana?
I'm safi kote. Yes, I'm a gentleman. Mimi napenda wanaume weusi.
Really? Kwa sababu ni mweupe au nini?
I don't know, but kuna weupe lakini wanapenda weupe. So mimi napenda chocolate fulani hivi.
Okay.
Yes.
Na ni mwanaume gani labda leo Lynn kukutana naye tit for tat? Unajua kuna zile unamwona mtu kwa mara ya kwanza, unatokea tu kuvutiwa naye, unatamani mpaka hata kushiriki naye, kufanya naye tendo. Mwanaume wa namna gani anaweza akakupeleka kwenye hisia kama hiyo hapo?
Hakuna ambaye nakutana naye tu hiyo hapo hapo. No, no, no.
Kwa hiyo haijaitokea na wewe, haijaitokea kabisa ukavutiwa na mtu yani ukamtamani. Unajua kuna zile kumtamani mtu kwa naye kwenye mahusiano na kumtamani mtu kimapenzi.
Lakini sasa ndio, hata kama nimetamani lakini siwezi kumwambia chochote, itapita tu. Yes, yani siwezi kwenda kumfuata.
Sounds good. Nilikuwa nazungumzia mwanzo kuhusiana na swala la utamaduni wa Afrika wengi kuamini, na wewe nadhani ndio unavyoamini hivyo kwamba it's like mtoto wa kike inabidi utongoze, sio kutongoza. Umeona, ni utamaduni ambao tumekuwa tukiuzoea. Kwa nini mnafikiri ninyi watoto wa kike Kwenda kumapproach mwanaume, kumfuata mwanaume kumbe nampenda, mbali na kuona kama sijui utaona kama it's like ananichukulia poa, unajua zile ataona kama mimi najina hivyo, kauli ulisema mwanzo, sijui ataona kama nimewatongoza ngapi mpaka leo nimeenda kwake. Kitu kingine kikubwa sana ambacho kinaogopesha nyinyi zaidi kuwafuata wanaume na kuambia okay yo man, nimekufeel, I just wanna be with you na nini?
Sijui. Yaani mimi siwezi kabisa. Sasa sijui wengine wanaweza. Kwa kila mtu na mwenyewe alivyo. Mi siwezi yani na eti ni kwanza nitajichukua nitaenda pale nitafika basi nitamsalimia nitaondoka. Kwa hiyo siwezi kwenda, siwezi kumwambia hivyo yani.
Okay. Safi. Na vitu gani labda ukiwa kwenye 6 kwa 6 lazima uvizingatie sana before anything? Before yani kushiriki tendo waga unavizingatia?
Usafi.
Safi.
Yes.
Usafi like how?
Like hivyo, like wote.
Okay. Safi. Na kuna tunaamini kuna mengi waga yanatukia before tendo. Kuna sijui masuala ya romance na nini na nini. Sehemu gani waga unaisubiri sana before anything, au ndo unapenda sana straight okay umefika sehemu ya tendo waga una enjoy sana, au before kuna issue ya maandalizi na vitu kama hivyo hapo? Kipi waga unakipaga sana kipaumbele?
Napenda sana romance. Sana.
Okay. So masuala ya hizo kissing and stuff like that.
Yes.
Sounds good. Bwana, mimi napiga ma story na official Lynn kwenye 6 kwa 6 leo. Kama unaofahamu, always kwenye 6 kwa 6 napiga story na warembo tu. Na hii ni series itakuwa ni mwendelezo wa kila siku nitakuwa nashuhudia keki za taifa zikihudhuria hapa, and then tunapata kupiga ma story hapa pa SNS kupitia 6 kwa 6. So Lynn, miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikiwasumbua sana wadada wa Kiafrika, okay, kwenye swala zima la mahusiano when it comes, kama tulivyokuwa tunazungumza mwanzo, masuala ya kumapproach sijui mwanaume na nini na nini, vina vitu ambavyo vinawapa sana wanawake wengi, I mean wadada wengi utata, umeelewa? Sometimes wanajikuta wanaingia kwenye masehemu ambazo sio. Unajua kuna zile kwamba okay, watu wanasema kwamba mwanaume muongo, I mean, ni rahisi sana kuaminika kuliko mwanaume mkweli. Unajua zile mtu akikufuata, okay, Lynn, unajua mimi nakukubali, nakupenda, zile unajua akakufuata kingwana inakuwa ni ngumu. Au in short ni rahisi kusema kwamba wanaume wahuni wengi wanapendwa sana kuliko wanaume ambao ni madecent wenye tabia nzuri na nini. Labda experience yako kwenye swala kama ile ikoje? Ushashuhudia au una nini waga unaona nini kwenye masuala kama haya?
Kusema wanaume wengi ambao wana wanawake labda ndo malaya wanapendwa, sidhani. Yes, ndo hivyo yani mimi sidhani. Mimi naona tu wanaume, yani mtu unajua mwanaume yoyote awe muongo awe mkweli, akikufuata tu akikupigia sound unakutumia, unamwamini. Kwa sababu hata huyo malaya huwezi jua kama huyo malaya, hata ambaye sio huwezi jua. Kwa wakija wanakuja sawa, unajua. Yani mkweli, muongo, wanaongea kila kitu sawa. So ni ngumu kujua mpaka ukiingia ndo unajua okay. So ndo hivyo yani, hakuna eti huyu anapendwa huyu anajulikana au hivi.
Safi. Hivi imetokea labda okay, umeingia, umekubali, umekuwa umetongozwa, ukaingia, mwanaume amekuja, labda mwanzoni ulidhania zile tabia ambazo wewe ulikuwa unazifikiria anazo, afu end of the day unakuta hayuko vile ambavyo ulifikiria. Waga nini unafanya?
Namwacha. Simple.
Kirahisi rahisi.
Yes. Tena mimi sasa, unajua mimi nikiamua kitu kwamba basi, yani hata kama nilikuwa nakupendaje inaisha. Hata ningekuwa nakupenda vipi inaisha hapo.
Umeona, ni mwanaume ambaye kweli ulikuwa unampenda kwa mapenzi ya kweli.
Yes. Very simple tena. Nikijua kama huyu yuko hivi sipendi au hivi siwezani naye au nitashindana naye tu huko mbele, basi inakuwa mazima yani. Hata ikija eti oh turudiane inakuwa sio kama ile, yani nakuwa namchora.
Alright, sounds good. Ni mwanaume wa aina gani labda hawezi kabisa atafanya nini, hata aje na gia gani hawezi kukupata Lynn?
Sawa. Mwanaume mwongo mwongo mimi simpendi.
Sasa utajuaje mwongo kwa sababu ndo mara ya kwanza mnakutana, unajuaje mwongo?
Niseme muonekano, right?
Au anything, yani mwanaume labda mwenye tabia hizi, labda unajua mwanaume anapenda sifa, mimi sipendi. Unajua kuna zile. Nimekurahisishia swali au?
Aha. Sipendi mwanaume ambaye anaongea na sifa sifa. Yaani unajua kuna wanaume fulani ukikaa naye mpaka anaboa yani. Sipendi mwanaume mwenye sifa.
Yani sipendi mwanaume anaongea ongea sana. Yes.
Kingine?
Basi.
Okay.
Vingine.
Sounds good. Bwana, kunavyoona muonekano wa Lynn, mtoto fulani mkali by the way. Mimi always Lynn na kuingiza kwenye top 3, kama sio top 3 basi top 5 yangu ya warembo wakali kutokea Bongo waga ukose always. Na nakumbuka kuna siku nilishaandaa hii ikaniletea matatizo sana, ileta shida sana. But what was like yo hivyo. Lynn, ukizungumzia swala la masuala ya urembo, masuala au sijui ya ku muapproach mtu au wewe ku approach na mtu mwingine na nini, nadhani ni uwanja mpana sana tunakuwa tunaulenga, au sio? Na wewe unaamini nini katika swala? Kwa sababu kuna watu wengine wanaamini like kama ulivyosema wewe, kumwacha mtu wewe ni kitu rahisi sana, unaelewa? Unafikiri unavyomwacha mtu ambaye tayari uko naye kwenye mahusiano ya muda mrefu ni suluhisho la wewe kusolve tatizo lako, au hauamini katika kumbadilisha, kumtengeneza mtu ambaye utakumwona amini utaona yeye anafaa kwenye mahusiano?
Unajua kuna watu wengine hawabadilishiki. Unajua kuna ile tabia yani, okay, kafanya mara ya kwanza, okay, poa, fresh. Mara pili, mara tatu, yani mwingine yuko hivyo hata kama akiwa na wewe ukamzalia, ukaolewa naye, ukamfanyia kila kitu, habadiliki. So unamwacha, very simple, unamwacha tu basi. Utakutana na mtu mwingine mzuri better zaidi yake.
Na inaweza kapita labda muda gani wewe uweze kukaa bila kuwa kwenye mahusiano?
Naweza sana. Sana. Sana.
Like for how long unaweza ukavumilia yani hauko kwenye mahusiano?
Muda mrefu yani. Naweza kukaa bila mahusiano muda mrefu.
Na ukishikwa na hamu inakuwaje sasa? Kwa mfano na uko kwenye mahusiano, yani ndo imefika time ya haupo kwenye mahusiano, umefika ndo muda umeshikwa na hamu, you need to have sex na nini, unafanya nini?
How? Naenda kuswim. Naenda kuswim. Yaani unafanya kitu kingine. Unajua ukiweka mawazo ya kitu kingine, kila kitu kinaisha. Ukienda kufanya, ukienda kupiga story, ukifanyaje, umerudi umechoka, hata ukifanya kazi yani. Kwa hiyo vinakuwa kama hivyo.
Ukiwa kwenye mahusiano unaweza kuvumilia kwa muda gani bila kufanya mapenzi? Yaani ama huwezi ukapita muda gani hujafanya mapenzi in short?
Hata mwezi kitatu.
Kwenye mahusiano hapo.
Yes. Yaani ikiwa hamna jinsi, unajua labda kasafiri.
Ukitofanya yupo, yani labda hajasafiri, boyfriend wako yupo, yani hivyo, yani mnaonana like every single day.
Yaani tukionana kama every single day, wewe hata kila siku. Yaani kukiwa kuna kitu labda hayuko, yuko mbali na nini na nini, unaweza nikakaa muda mrefu, lakini kama tunaonana hivi.
Okay. Kila siku.
Hata kila saa.
Oh, yeah.
Yes.
Safi. Kitu gani labda unakifurahia zaidi kwenye 6 kwa 6? Anamaanisha kwamba ukiwa kwenye 6 kwa 6 una enjoy sana, yani ukishapata huduma ya 6 kwa 6 waga ni hivyo, waga kitu gani waga kinakuvutia unafanya mpaka uwe happy, uenjoy kushiriki kitendo?
Tucheke, tutaniane kidogo. Unajua kuna story fulani zile mnacheka, mna hivyo.
Alright, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa 6 kwa 6 nikiwa na official Lynn siku ya leo. Of course kwanza Lynn leo umefanya 6 kwa 6 imekuwa poa zaidi, umechangamka, by the way rangi yako, uzuri wako vimependezesha nadhani.
Asante.
Ukiambia mzuri, mtu anakuambia Lynn unajua ni mzuri sana na nini. Reaction yani kitu gani waga unakifeel kwa mara ya kwanza?
Unakuwa una furaha yani, oh, yani mimi nasifiwa sana mzuri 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 mzuri. Yeah, lakini nikisifiwa sana na boyfriend wangu mimi mzuri ndo naamini kwa sababu najua yeye ndo ananijua sana.
Okay.
Yes.
Na uzuri wao anaujua, ina maana sio uzuri tu wa sura manake.
Sasa sijui. Sijui anamaanisha nini mwenyewe. Yes.
Kuna maneno yanazungumzwa kwamba masuala sijui ya ufundi kitandani na nini. Mwanaume wewe labda okay, it's like umekutana naye for the first time na kitandani ni zero yani. Hivyo yani ana ufundi ambao ulikuwa una expect. Waga inakuondoa kiasi gani kwenye mood ya mapambano ya 6 kwa 6?
Zero kabisa. Unajua kuna zero kabisa, kuna zero.
Basi at least.
At least unakuwa kidogo unamvumilia.
Okay.
Yaani okay. Unajua mtu ukikutana nini at least inakuwa unamteach, yani kama unamtania, kama ndo unampa, yani unamfundisha fundisha taratibu taratibu. Yeah, mimi najua wote tulikuwa hivyo, yani tuna, kwa hiyo the more unajifunza. Yes.
Kwa sasa hivi nataka kuniambia Lynn ushakuwa kungwi wa 6 kwa 6.
I don't know. No, sijasema hivyo. Sijasema hivyo bwana.
Lakini sema unaweza kujiita kunguni.
Ah, no. Yani najifunza.
Yeah. Safi. Ah, bwana mimi napiga ile story na Lynn kwenye 6 kwa 6. Lynn, tukiwa tunaelekea kufunga show kwa sababu time yetu nayo imetupa mkono, labda tumalizie kwa hili. Nadhani kama tulivyosema topic yetu leo tulikuwa tunazungumzia sana masuala ya warembo, amini wadada kuwatongoza wanaume, na wewe umesema kwamba ni kitu ambacho kwako wewe ukifeel, yani ukisikia. Sasa uoni sasa kama kuna haja ya watu ambao yani wasichana au kina dada kuweka huru hisia zao, kwa sababu mpaka umefikia stage kumwambia mtu hisia zako, this means kwamba unajiweka huru na hisia zako, na ila ndio maana unaamua kumwambia okay, hivyo nimekukubali na kuhitaji na vitu kama hivyo. Uoni sasa kama kuna umuhimu huo wa kuweka huru hisia kwa ninyi kina dada?
Ndio sasa okay, okay, kuna umuhimu wa kuweka huru hisia zako, lakini sasa unatakiwa ujilipue, yani utakalokutana nalo ndio hilo hilo. Aidha akupende, akukubali au akudharau. So jitoe tu kwa yote majibu hayo ukubaliane nayo.
Okay.
Ama hivyo usubiri mpaka akufuate. Kuna njia nyingi bwana. Yaani unajua sio lazima mtu mwambie, hata wanaume sometimes wanakuwa akwambii kama yani nakupenda au nakutaka. Unaona tu yani huyu. Yes. Sio usiende yani direct, sijui, lakini kila mtu unajua na anavyopenda na anavyozoea na aogopi mwingine, asema ngoja niende, tunatofautiana.
Ongea na dada wenzako sasa hivi, washauri njia gani ambazo wanaweza wakafanya, kwa sababu kuna dada wengine nadhani wana situation kama hizo. Wewe inawezekana labda hazijakukuta, unaona wana situation kama hizo, wana kweli inafika time wanawazimia watu, wanaogopa kuambia. Hebu labda wewe watumie nini kirahisi rahisi ambacho kitafanya waeleze hisia zao kirahisi?
Amna tu akikutana naye msalimie, msalimie basi. Atajua tu. Yaani unajua kuna kumsalimia mtu, afu kuna yani unamsalimia.
Salimia salimia.
Kwa hiyo hivyo atajua tu, unajua yule mwisho wa siku atajua tu mwenye ataji.
Okay.
Sasa lazima useme eti nakupenda.
Okay. Yeah. Safi. Mimi naitwa Creez Favors, tukutane tena kwenye 6 kwa 6 nyingine tukiwa na mrembo mwingine tofauti kabisa. Leo nilikopo na Lynn, nadhani vile vile umefurahi uwepo wake hapa kwenye 6 kwa 6. Of course, tutaendelea kukuletea warembo wakali, keki za taifa zinaendelea kumiminika hapa. Kama unavyoona, tutajitahidi at least ku maintain standard hii ya warembo wakali kama official Lynn. By the way, mimi nishawaambia toka mwanzo ni miongoni mwa warembo ambao wanavutia sana kutoka kwenye ardhi ya 255. Tuko blessed sana kuwa nao. You already know. Next time.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.